Ladies and gentlemen, ni matumaini yangu kwamba mupo salama. Karibu ili niweze kuwapasha yale ambayo yamejiri. Tafadhali zidi kushare content zetu kuelekea kwa grupu nyingi jinsi utakavyoweza, ili tuweze kuattract watu wengi wajue kile ambacho kinaendelea katika taifa lako tukufu la Kenya. Hii leo niliweza kuomba msamaha kwa sababu hii serikali imekata stima, and on Tuesday they are planning even to cut off the internet. Waambie Safaricom, Airtel wazime data kabisa, ili tusiwapashe kila ambacho kinaendelea katika taifa la Kenya. Tunazidi kutegea stima, lakini hicho hakiwezi kikazuia tusije tukazungumza. Wapenzi watazamaji, the revolution that was started by the Gen Z inaonekana kwamba inaendelea kubadilisha siasa za Kenya. Wale wabunge ambao walianza kuwatusi vijana wa Gen Z ambao walikuwa wanataka ushuru mkubwa uweze kuondolewa, wameanza kubadilisha mkondo baada ya kuweza kuona ground imebadilika. Over the weekend we had almost 4 to 5 MPs ambao waliweza kukimbizwa. Number 1, John Kihari of Dagoretti South alikimbizwa. Number 2, Didmus Barasa alikimbizwa kutoka kwa Matanga. Number 4, number 3 and number 4, kuna huyu women rep wa Murang'a anaitwa Betty Maina aliweza kukimbizwa. Walikalishwa chini na bwana yake ambaye ni mbunge wa Mathira. Walikalishwa chini waeleze ni kwa sababu gani waliweza kuwauza wananchi. Siku ya Jumatatu wananchi walienda katika afisi ya Mohamed Ali upande wa Lamu, upande wa Nyali, alikimbia akawaacha. So things are getting hotter, na vijana hawa wameamua kuweza kubadilisha siasa ya Kenya. Wanasema kwamba we don't want corruption, we don't want mismanagement of Kenyan taxpayers money, pamoja na mambo mengine. As we speak, last week on Thursday, while Gen Z were protesting, ladies and gentlemen, inside parliament, the MPs who are allied to William Ruto used, how can I call, waliweza kutumia lugha chafu kuweza kudescribe maandamano ya vijana wa Gen Z. Mojawapo akiwa mbunge wa Dagoretti South Bwana John Kihari, ambaye aliweza kusema kwamba vijana wa Gen Z hawajui kile ambacho wanakifanya, walikuwa wana Photoshop picha ili kuweza kuonyesha Amerika, kuonyesha rubaa za kimataifa kwamba kuna maandamano ya Kenya. Vile vile aliweza kuambia vijana wa Kenya kwamba waache kulazimisha Kenya iweze kufanya mambo ambayo wanataka. Sasa basi, mnamo siku ya Jumamosi aliweza kuelekea mahala fulani. Aliweza kuelekea mahala fulani Matango upande wa Dagoretti, akakimbizwa. So baada ya kukimbizwa, Bana John Kihari na aliweza kupigia mswada wa bajeti kura yes. Aliweza kupitisha kwamba ninapitisha muweza kuwekewa taxes. Sasa John Kihari baada ya kuweza kukaa Jumapili na Jumatatu aliweza kugundua ground imeweza kubadilika, ladies and gentlemen, na ameweza kuandika barua katika mtandao wake wa Twitter ambao uko verified hapa juu, barua ambayo inawaomba Wakenya msamaha, msamaha kwa kuweza kuvote yes, msamaha kwa kuweza kuwatusi vijana wa Gen Z. So wabunge wameweza kuona kwamba ifikapo 2027 they are going to lose their seats, so they have started to apologize. Na Wakenya wameweza kukataa ule msamaha kwa sababu walikuwa wamewaambia mapema kwamba things are not going to be as all, yani business are not going to be as usual if you vote yes. Ladies and gentlemen, na kuomba uweze kuangalia ama uweze kusikiliza kile ambacho na kusomea Bwana John Kihari ameweza kukiandika kwa kuweza kuomba msamaha kwa kupiga kura ya yes pamoja na kuweza kuwatusi vijana wa Gen Z. Alianza hivi: I truly apologize for the comments I made regarding the protests.
and the authenticity of certain images. In the heart of the moment during the debate on the finance bill, my words were unnecessary, misguided and insensitive. Unasikia? Aliweza kuwatusi vijana wa Kenya kwamba nyinyi ni watu ambao hamna akili, mnatumika vibaya kuweza kuandaa maandamano, mnaenda mna Photoshop picha. Aliweza kuwatukana vibaya tena zaidi, ladies and gentlemen. Nikiweza kuweka hiyo kanda hapa, vijana wa Gen Z wataweza kuniambia, "Why are you promoting that gentleman?" So baada ya kuweza kusomewa siku ya Jumamosi, amekuja ameandika hiyo barua ambayo unaona hapo, kisha hapo chini akaandika John Kihari. Akaandika hivi: "I truly apologize for comments I made regarding the protest and authenticity of certain images. In the heat of the moment during the debate on the finance bill, my words were unnecessary, misguided, and insensitive. I deeply regret my utterances after reflection, and I also understanding the anger and frustration that exists in our nation, anger that stems from decades of many unresolved but very pertinent and potent national issues." Unajua ameandika maandishi fulani, but I'm trying my best kusoma. "Having been a part of movements demanding for social justice and good governance in the past, I acknowledge the importance of vigilance and also popular agitation for a better Kenya. I appreciate and celebrate the courage and the creativity shown by the younger generation in advocating for change through innovative channels and platforms, including social media and other emerging technologies. I'm sincerely very sorry for any provocation, hurt or Kizungu ameandika hapa, ladies and gentlemen, na maandishi, unajua kitu ambacho kimeweza kuandikwa na mkono ni vigumu kusomeka. Hurt or affront that my words may have caused. I have definitely learned a lot from this and also from all the active listening I have done since. Sincerely, John Kihari." Ladies and gentlemen, the ground is becoming so hot for these honorables who voted yes for the finance bill 2024-2025. This young man John Kihari alikuwa amelipwa kuweza kumfurahisha William Ruto. Hakujua kwamba ataenda kuwakasirisha wale wapiga kura ambao waliweza kumpigia kura wakamchukua bungeni. Hapo ndipo viongozi wanakosea. Na sasa hivi as we speak, viongozi wengine wamejificha only because walikuwa wanataka kuweza kumfurahisha William Ruto. Hapa hivi unasikia mtazamaji wangu amesema kwamba ameweza kujifunza lesson kutokana na yale ambayo aliweza kuyafanya kwa kupiga kura ya yes pamoja na kuweza kuwatusi vijana wa Gen Z. Unanielewa, ladies and gentlemen? Hawa ni baadhi ya viongozi 204 ambao waliweza kupigia kura ya yes mswada wa bajeti. Kipindi ambapo waliitwa kuelekea State House wakaweza kulipwa kitu kidogo. Hawakujua kwamba wakipiga kura ya yes, wakiwatusi vijana wa Gen Z, itakuja kuwa kali mbaya. Sasa baada ya kuweza kukimbizwa over the weekend, sasa hivi ndiye ameweza kugundua kwamba aliweza kuwatusi vijana wa Gen Z kwamba walikuwa wameenda Photoshop kuweza kuunda content za TikTok. Let me tell you, Gen Z wako kuweza kuhakikisha kwamba wanasafisha siasa ya Kenya. Na nielewa, ladies and gentlemen, Gen Z wako hapa kuweza kuhakikisha kwamba hatutaki corruption. Hatutaki corruption na mahala ambapo unapata kwamba viongozi wanakimbizwa kuelekea State House, wanalipwa kisha wanapitisha mswada. Hiyo ndio Generation Z hawataki. Vijana wa Generation Z hawataki matumizi mabaya ya hela. Sasa hawa walienda wakalipwa Pesa ambazo zingetumika maybe kuweza kununua madawa katika mahospitali ya serikali. As we speak, mahospitali hayana madawa. Wao wameenda wamelipa, wametumia zile pesa. Alafu sasa hivi wanakuja ku apologize. This apology letter Wakenya wajaweza kukubali. Wengine wanamwambia hivi, tomorrow on Tuesday there will be a third reading of the finance bill. We want you to come on, tunasemaje, live on air, uweze kuapologize kipindi ambapo utakuwa unapiga kura na upige no. Wacha nikusomee comment mbili kwa sababu hii post ya John Kihari imeweza kuangaliwa na watu over. Let me just refresh. Imeweza kuangaliwa na watu over 627,000. I deeply regret my utterances and understand the anger and frustrations that exist in our nation. Anger that stems from decades of unresolved but potent nation issues. Yeye anasema eti kwamba anajutia sana, anajutia. Wakenya wameweza kumwambia hivi, I'm a Twitter and a letter expert and I can tell you for a fact this is an edited letter and a tweet. It is not for real. I apologize. Hii apology pelekea your master Ruto for not kissing his ass enough. Pole, kuna jina ambayo nimeweza kusoma hapo, nilikuwa na haraka. I'm very sorry ladies and gentlemen. But huyu ameweza kumwambia hivi, hii leta yako ya kuweza kuomba msamaha chukulia Ruto baada ya yeye kuweza kupiga kura ya yes. Aya, Wakenya mwingine akakuja akamwambia hivi, Reject, do not amend. Unasikia? Where is your apology? Where is your apology? You voted yes. That remains no wonder we are here where we are. So you are still a traitor. We reject you and the finance bill you voted for. Hao Wakenya wanamwambia wewe tunakungoja 2027. Ladies and gentlemen, what is your take baada ya wabunge ambao waliweza kupigia kura ya yes wameanza kuomba wananchi msamaha? Sema nasi na rejea na mingi tena zaidi.